Roho Mtakatifu awe nawe mtazamaji wa Mamlaka TV popote pale ulipo. Ni siku nyingine tena tunakutana katika kuangazia shuhuda mbalimbali ambazo Yesu Kristo mkombo amewatendea watu mbalimbali kupitia nabii mwonaji Mzee wa Yesu ambaye ni kiongozi wa kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship ambalo kwa jijini Dar es Salaam linapatikana Boko Magengeni, lakini vile vile limetapakaa nchi nzima Tanzania. Na leo niko na Rose Sokos Mgusa ambaye yeye ni mkazi wa kutoka kule Morogoro. Morogoro ni kubwa, atatuelezea kwamba anatokea Morogoro sehemu gani na atatuelezea mambo mengi sana ambayo yamenifanya mimi niweze kukutana naye. Mimi naitwa Ibrahim Rojala, nyuma ya kamera yuko Hamza Mansur. Twende pamoja. Rose, Roho Mtakatifu awe nawe.
Amina, amina. Roho Mtakatifu awe nayo.
Amina. Unatokea Morogoro sehemu gani?
Mimi naitwa Rose Mgusa, natokea Morogoro, Sokoine shule. Na mimi nilikuwa naumwa.
Kabla tujaanza kuumwa, umesema unatokea Morogoro Sokoine shule. Nasikia Sokoine amejaa sana Wamasai huko. Kuna siri gani hasa iliyowafanya mjae huko na kukimbia Arusha?
Hatujakimbia Arusha kwa vile ni watu wengi sana Masai wamesabaa. Mimi si tulikuwa tunakaa Kilosa. Tumekuja Kilosa ni kuhamahama kwa sababu ya mifugo. Mifugo huwa inatusumbua sisi. Nakaa hapo akiona majani yamekuwa nahamia sehemu nyingine.
Sasa Rose, wewe ni miongoni mwa watu ambao mmefika katika kanisa la House of Prayer. Mtazamaji anapenda kujua ni kitu gani kilichokusukuma mpaka ukafika kanisani, wapi ulikotokea, historia ya kile kilichokuleta pamoja na mambo mengineyo, tukianzia na tatizo ambalo ulikuwa nalo.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kitu kile nisukuma mpaka ninakuja huko ni homa. Nilikuwa na homa. Homa ilinianza mwaka 2002. Nilikuwa naenda kuchunga ndama. Nikafika nimeenda kuchunga bondeni. Kuna kijana aliniambia mmegombana na kijana wa mke mwenzako. Kweli tuligombana, tuligombania basikeli. Kibasikeli tu ya Phoenix. Kumbe tulivyogombana ile basikeli mwenyewe akaenda kufungua zile nati. Fungua zile nati. Fungua. Sasa mimi nikamwambia baba, kwa nini unafungua hizo nati na kati basikeli inachota maji ya watu wote? Hapo mwenyewe akaona mama huyo ananisumbua. Kaenda sehemu. Kumbe kaenda kwa shehe. Sasa wakati anaenda pale walikuwa anaongea ongea vijana kama watatu hivi. Kijana mmoja akaja kuniambia, mama, kijana wako yule amesema anaenda sehemu, anaenda, wewe kaa ujue kwamba chochote kitakachotokea kwako ni kijana wa mke mwenzako. Basi mimi kaendelea, mimi sijawahi kupata ile haraka haraka. Kaendelea kuchunga ndama, nimeenda kupumzika kwenye mwembe. Nakaa tu hivi, kaona baridi kama imetoka hivi mashariki, imenipitia. Naona hiyo mwaka 2002 imenipitia, nikajisikia na usingizi, nikalala hapo. Ile kulala ile, kaamka kichwa kinauma. Yaani kichwa kinauma, kichwa kinauma. Basi napata ndoto, nilikuwa naota ota. Yaani hapo ndoto nikaota Mwarabu, Mwarabu, Mwarabu sana, ni mnene, ila ananifanyia vidole viwili hivi kwenye mdomo hivi. Nakuwa natapika. Nimetapika hapo, nimetapika.
Ulitapika ndotoni au ukaanza kutapika baada ya kuota ndoto?
Kwa natapika tu ovyo, hata nikiwa sina ndoto natapika, nakisikia ni kichefuchefu. Nikienda kulala yani naona huyo anakuja, ananifanyia tu vidole hivi. Basi naendelea kutapika. Saa ingine matapishi yanatoka mpaka puani. Sasa kana pua yote inaanza kuwasha, yani kama matapishi yale yamepita kama ilikuwa ina sumu hivi. Basi nimetapika hapo, nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani hapo ilikuwa sehemu moja inaitwa Mikese. Kaenda Sokoine. Nilipoenda Sokoine, homa ndio imezidi sasa. Imezidi homa, nikaenda Dakawa. Nilipoenda kupima anasema wewe huna homa, yani huna hata panado wewe chukue. Kaja. Kaenda Dumila. Nilipoenda Dumila akaniambia wewe una kisukari, una presha, una vidonda vya tumbo. Kwa hiyo inabidi uchukue dawa. Amenipa dawa ile haijanisaidia. Hapo hapo nikaanza ugomvi na mzee hapo.
Mzee gani?
Mzee wangu, mume wangu, yani kama mume wangu, mzee Mianga, anaitwa Mianga. Kaanza ugomvi. Anachukua mali yangu anaenda kukodi lori usiku. Anakuja anapakia ng'ombe yangu. Sasa sisi tumeelewa tupo watano. Ni mimi mama mkubwa. Wenzangu amenikuta na ananikuta na mali. Nimeteseka sana. Mimi nimeteseka na ile mali sana. Hasa wenzangu walivyokuja, kila mtu anakuja na kipaji chake, kaja wenyewe na nguvu, nikaa nateseka. Yaani mzee ananipiga.
Ulikuja na nguvu za namna gani na unakumbuka ulikuwa na mali kiasi gani, pengine ng'ombe au?
Wakati mimi naolewa na yule mzee nimekuta na ng'ombe 7. Hasa wakati wa wale wenzangu wanakuja tulikuwa na ng'ombe 200. Kwa hiyo wenyewe anaona alikuja na nguvu zao, kwa sababu ile ushawishi ukawa na ushawishi mzee, uza ng'ombe za mama huyo ana ng'ombe nyingi. Basi hata ng'ombe zikila shamba, anaenda kumwambia nenda kaongee na yule mama sababu mwenye ng'ombe. Naongea naye tayari. Hasa ule ushawishi wanataka uze zile ng'ombe. Kaa anauza, analeta lori usiku. Anakuja anapakia ng'ombe, anaenda nazo. Nikajisikia vibaya. Nikamwambia nyewe watoto sio hivyo. Nikaenda kwa kakake. Kakake akanipa ushauri kwamba nenda kwa kaka mkubwa kaongee naye. Ukiongea naye ile kitu utasikia naye majibu. Sasa nilipoenda kwa kakake kaniambia acha ale si mali yake. Kaambia hawezi kula kwa sababu watoto, mimi na watoto 6, wa kiume 3, wa kike 3. Sasa hawa watoto watakula nini? Nikaamua hapa cha kufanya niende ofisini. Nikaenda ofisini. Mtendaji kamuita. Alipotushauri hapa mtendaji aliporudi nyumbani, akasema huyu mwanamke leo naua. Leo namuua. Akachukua panga saa 8 usiku. Kwa panga. Bahati nzuri watu wapo. Kuna kijana naye alikuwa anatoka, sijui alikuwa anatoka kucheza. Vijana wetu walikuwa wanacheza mpaka saa 6, saa 8. Naona kala anakuja hapo, hapo anatoka na panga, yeye alikuwa na mke mwenzangu mmoja. Nasema ni taa ilikuwa inawaka, nikasema hapa ukijaribu tu Mungu naye atakufanyia kazi. Kaondoka. Ameenda, nikamwitia tena ofisini. Nimemshauri nikamwambia mimi nataka nipate mji wangu kwa sababu naona hapa majanga yanaendelea. Halafu hapo bado nimepata homa. Yaani wakati tunagombana na mzee tayari homa imeshanipata hapo. Kwa naendaenda tu lakini sijisikii vizuri. Haya, nimekaa kaa siku 2 3 nikang'atwa na kitu mkononi hapa.
Kilikuwa ni kitu gani kilichokung'ata?
Sijakiona maana ilikuwa ni saa 8 usiku nilikuwa nalala nikaona kama kimening'ata hivi. Namulika hivi sijakiona. Sasa kimeuma kama tandu, unaangalia kama kuna kitu kinatembea hivi. Mimi nakifikiri tandu. Kaenda hospitali wakanichoma sindano ya tetanus imepona. Yaani hapo mwaka 2005. Sasa yani nimekaa yani 2006 nikaona mkono wote kuna kitu kinatembea tu hivi, kinatembea kwenye mkono wote, kimekuja kwenye kifua, kaa kwa kwenye matiti kama mtu anakushika shika hivi. Yani kinatembea, kinatembea, najisikia baridi, najisikia nini kama nimechoka choka. Hapo nikaenda. Nilipotoka Dumila nikaenda kwa mganga Kilosa. Kaenda hapo akanipikia pikia madawa hapo, madawa yenyewe ni ya kuchoma kama makatani yale ambayo yapo pale kanisani, akawa ananichoma choma miguu. Akasema hii homa imetokea miguuni. Kachoma choma hapo, karudi nyumbani. Niliporudi nyumbani homa ndio imezidi sasa. Nimekaa kaa hapo nikaona kinyonga. Ilikuwa imenikuta tena kinyonga. Ipo kwenye nguo yangu usiku nimelala. Naangalia hivi kwenye kitanda naona kama tochi hivi imenibana, imenikandamiza hapo. Nikafikiri labda nimelalia simu. Asisi kuwa kuna tochi ambayo tunamulikia ng'ombe usiku. Tunakaa na tochi na kama zile za kuchaji hizi. Basi nilikuwa nafikiri labda nimelalia tochi kitandani. Naangalia hivi natoa hivi na kinyonga mzima tu. Mzima naangalia hivi. Naangalia tayari macho tu naona anatingisha lakini mzima. Akitoa katupa nje. Watoto wameniambia mama kamwagie maji. Kamwagia maji. Kaona kinyonga anaenda, anaenda, anaenda. Sasa ile kinyonga alivyoenda, ameenda enda kama hapo. Na mimi nimeomba hapa. Nikamwambia shindwa kwa jina la Yesu. Wewe mtu kama umetumwa utaenda kufa. Kweli alivyoenda pale amekufa. Alivyokufa watoto nao wachokozi sana. Wameenda kuliangalia angalia akasema mama lina ushanga tumboni. Naona? Yani kaona mgongo wote unaanza kuuma naye mgongo. Mgongo yani kama kinatembea kama lile kinyonga inaenda inarudi inaenda inarudi.
Mgongo wako sasa.
Mgongo wangu sasa. Na ule mkono niliongatwa naye kaanza kutembea, yani utafikiri kuna kitu kinavuta kwenye mkono kinakuja kifuani. Vitu kama vimekuwa vitu viwili. Hiki cha mgongoni kinaenda, hiki cha mkononi naye kinaenda. Na baridi imenipata hapo. Ile mara kwanza ile baridi ikanipata hapo kwa hiyo vitu vingapi? Vitatu. Sumbuka, kaenda Mikumi. Kaenda Mikumi nimepiga saundi haoni. Kaenda kwa mganga moja. Ni shehe wa kike. Kaenda kwa mama huyo, ananimwagia maji hivi kifuani. Anashika tu anasema kuna hivi vitu vimejaa tumboni. Anatoa hivi, anatoa kama pembe hivi. Anatoa yani tumbo yote kanitolea vitu mapembe mapembe mengi. Kanimwagia maji hivi.
Kaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani kidogo tu kaona tena ule mgongo ndo kakazana sasa. Kukazana mgongo nauma, wanauma mgongo nauma. Hapa niende wapi? Niende tena mganga mwingine. Kaenda mganga mwingine ni shehe, kaniambia nenda Tanga. Kwenda Tanga.
Ukafunga safari kutoka kwako kwenda Tanga sasa.
Morogoro.
Ndio.
Nenda Tanga. Kaenda Tanga sehemu moja inaitwa Makolola. Makolola hapo ni karibu na bahari. Mganga mmoja Mwarabu, wa Kiarabu. Maana ameniambia hiyo jini ambayo ilikuwa ya mara ya kwanza ilikuwa ya Kiarabu. Na kweli nikiwa ndoto hivi ni Mwarabu. Kaenda kwa Mwarabu, amenitengeneza madawa dawa hivyo, akanipa dawa. Alininunulia msumari kama wa baskeli yule wa katikati hivi. Naenda kuchemsha yule msumari na kunywa yale maji yake.
Unakunywa maji ya msumari wa baiskeli.
Wa baskeli. Sasa nimekunywa yale maji nikaona sijapona. Hapa cha kufanya karudi nyumbani. Kijana akasema nenda Bagamoyo. Sasa hapo kuna tukua barabarani pale Sokoine shule kuna matrafiki ambayo wanasimamiaga magari wengi kama wanne watano. Tumeenda hapo tunaongea mkwe mkwe, tunaongea hapo, kaona simu wanapiga simu. Mtu kanipigia tu simu. Halo halo, naongea na nani? Nikamwambia naongea na Shumileta, nipo baharini. Yaani hapo jini imenipigia simu. Na yenyewe jini lenyewe lipo baharini. Kaniambia mimi jini naitwa Shumileta lakini nakaa baharini. Tuko hapo watatu. Kaambia mwenzangu hebu sikiliza hii simu. Kaniambia wametumia jini sasa, jini kubwa hilo. Halafu mimi na ujasiri. Nikapiga na mimi. Kampigia. Kaniambia jina lako wewe naitwa Teresia. Sasa hapo Teresia sio jina langu Teresia. Kumbe alikuwa anatafuta jina langu. Nikamwambia mimi sio Teresia. Akaniambia wewe Teresia si unasimama na matrafiki hapo hapo barabarani? Nikamwambia mimi ndio nasimama lakini mimi sio Teresia. Wewe si unakaa Wamedakawa? Nikasema ndio lakini mimi sio Teresia. Kaniambia unaitwa Teresia. Basi hapo nikakata simu. Kaendelea. Sasa ile ndoto naye ya huko Shumileta. Naona trafiki huyo mweusi mwenye nguo nyeupe. Nao sasa ananipigia, kuna vidubwasa kama kengele hivi. Ananipigania, yani ananipigia kama na mashetani. Naanza kucheza hivi. Hapo naota trafiki moja.
Lakini unaota ukiwa bado uko hapo barabarani, si ndio?
Nimeshaenda nyumbani.
Ndio.
Sasa nimeenda usiku ndio naanza kuota tena nayo huyo trafiki huyo ananipigia kengele hivi. Mimi nacheza kama mtu ile mwenye mashetani. Nimehangaika hapa ndoto hiyo. Usiku tena kesho yake hiyo nikaota malaika wanatoka huko. Wanatoka mashariki hivi wanaelekea hivi. Malaika wengi wote wana nguo nyeupe. Tena walikuwa wanashuka hivi wamevaa nguo nyeupe lakini wana mkanda wa shaba hivi. Sasa mimi nimekuwa na mimi nakaa katikati. Hapo naota wa malaika wananijia sasa. Nimesimama katikati ya malaika hawa. Wana nguo nyeupe. Sasa wananifanyia hivi mbawa zile kama wananifanyia hivi. Hapo najisikia kama wananipigia upepo hivi. Hapo homa ndio imekazana hapo. Nilikuwa na homa sana. Najisikia nachoka, najisikia joto, yani joto inatiririka mwili mzima. Naona Jasho ananitiririka hapo.
Jasho hiyo inatiririka.
Na malaika wanapofanya hivyo, mimi ndio najisikia raha. Nimefanya hivyo malaika wanaondoka. Kesho yake nikaota malaika wengine wanafanana hao, wanatembea kwa miguu. Wanatoka hivi huko hivi huko wanaitwaje? Kazi kazini huko. Wanaenda huko tena kazi kazini. Hawa malaika wote ni weusi. Wanafanana, nguo zote zinafanana. Sasa mmoja anaenda anaangalia nyuma. Ananiita hivi. Sasa mimi nasimama naangalia, nimesimama naangalia wamepita. Yaani hapo homa imezidi.
Pamoja na kuota ndoto hivyo ukiwa unaona malaika, kuna nyakati ambazo ulienda pengine hospitali kwa ajili ya kupata matibabu, na kama ulienda taratibu zilikuwaje? Maana nimesikia taarifa za chini chini kwamba ulikuwa unachomwa sindano nyingi sana pia.
Sawa. Wakati nimetoka hapo ndo nikaenda hospitali ya Wahindi inaitwa Eliakimu. Hospitali hiyo wameniambia una ugonjwa wa ini na kidonda, ugonjwa wa vidonda vya tumbo, kisukari, UTI.
Typhoid. Magonjwa mangapi haya? Matano.
Mtu mmoja.
Sasa umenipa dawa ya mwezi mmoja. Nimechukua shilingi 300,000. Nimemeza hiyo. Sasa ukimeza ile dawa yani kama ndo nazidi kuchoka. Yani inazidi kupata homa, tumbo tena ndo inajaa. Halafu nakuwa nahangaika sana. Lakini nimejitahidi, nimemeza mwezi mmoja. Kaniambia achana naye na hiyo dawa ya Wahindi itakuumiza. Nilipotoka hapo nikaenda hospitali ya Wachina. Ipo hapo Morogoro. Nilipoenda hapo kaniambia wewe una magonjwa hayo aliyokutakiwa yote hayapo. Ila kuna kitu kilikung'ata, ile sumu imejaa mwili mzima. Lakini magonjwa vidonda vya tumbo au ni nani yote hamna. Sasa hiyo vitu imening'ata ndio sumu imejaa kwenye mshipa na kuchoma sindano. Ameniandikia 800,000. Wamenipiga sound mpaka kwenye mfupa. Tumbo yote wanasema haina shida, ila sumu imejaa kwenye mwili. Sasa ndo kaanza hapo kutoboa. Kichwani hapa wanaweka sindano 3.
Wakati mmoja au tofauti tofauti?
Wakati mmoja anaweka hapa 2, kaweka hapa 1. Kaweka kwenye bega moja, anaweka nyingine moja huko. Kaa ngapi hizo? 5. Kwenye mbavu akaweka 2. Kwa 6 7. Mbavu nyingine 8 9. Katikati ya mgongo 10. 11. Mguu mmoja hapo kwa 12. Mguu mwingine 13. Yaani sindano 13 kwa saa hii moja. Kawa kinichoma hivyo naona kitu kama kinatoka miguuni kinapanda mpaka kichwani. Nakaa hapo naregea, nakaa nalala siku moja, kesho yake anachoma tena. Yaani na wakati hapo ameniandikia siku 15. Hizo sindano zote nachomwa siku 15.
Kwa hiyo siku moja sindano 13 ulikuwa unachoma ndani ya siku 15 uliandikiwa.
Na nimetoa 800,000. Kachomwa sindano siku 10 tu. Kaona hapa nakufa.
Sindano 130.
Kaacha hizo siku 5 nikaacha. Kaona miguu zote zimevimba, yani mwili wote nimetuna. Halafu yani nashindwa hata kushika simu hivi. Nimelegea sana. Nilipotoka hapo ndo mama wifi yangu huyo mama na Mayana kaniambia nenda kwa kuna kanisa anaitwa Mzee wa Yesu. Ipo Dar. Alivyoambia kijana wangu kakubali, mimi nikakataa kwa sababu wakati mimi nimekataa mama na Mayana wifi yangu wakati tumegombana na kakake nikawachukia wote. Kwa hiyo mama na Mayana akiniambia kitu yani namkasirikia, sitaki hata nimuone.
Kama unavyomkasirikia kaka yake.
Nilivyomkasirikia kakake na dadake sitaki niongee naye. Sasa naomba nashukuru Mungu mwenyewe hajakata ile tamaa na inabidi tu kunifuatilia. Wewe wifi unaenda kanisa hiyo utapona. Kasema kanisa unayejua wewe si ndio ukoo mnataka mkanimalizie nife nyinyi? Sitaki hata nikuone. Umeona? Haja yani mwenyewe hajakasirika, ananifuatilia kila saa. Kaongea na kijana, kakubaliana, ndo tukatafuta, ametupa namba ya kuhani Edgar, tumefika hapa. Nilipofika hapa kaa najisikia mimi tena ndo na kama homa ndo inazidi. Yaani nilipofika hapa maji nilivyokunywa kaona vitu vinafanya hivi. Yaani vinahangaika mwili wote. Kama miba zinatoka kwenye kitosi, zinatoka kwenye masikioni, zinatoka kwenye mabega, yani kila kona, yani kila mwili mamiba yamejaa. Kaona hapa. So naona hapo nilikuwa nafikiria hivi, so naona kanisa Mzee wa Yesu ambaye ameniambia wifi yangu huyo tumekuja hapa, ndio unaona leo nakufa. Basi.
Ukawa unamwambia sasa kijana wako kwamba leo ndo nakufa sasa hapa.
Unaona mwanangu?
Wewe fika niita kuniua.
Unaona mwanangu, umeangalia, umesikilia mambo ya shangazi yako, leo ndo nakufa leo. Nashukuru Mungu Edgar anavyo nihangaikia, akaninunulia maji, kanitafutia mafuta, naendelea na huduma, tukaomba, nafunga. Yaani kumbe wakati wewe unafunga, vile vitu vinaendelea kutoka. Wakati mimi vinanisumbua ndo vinatoka hapo. Hayo sasa hivi nashukuru Mungu ni mzima, sasa hivi nimepona vitu vyote. Wakati tunaomba kwenye madhabahu ya Mzee wa Yesu hapa bondeni, mgongoni ulikuwa unauma, yani kamba zile. Kumbe ile wakati kamba zile ya ile kinyonga kwa ameniweka kamba kama nimefungwa kamba nyingi, na nilikuwa nikiota kamba zimefungwa tumboni zile nyingi sana. Hasa wakati wananiombea hapa tumefunga kwenye maombi ya na Edgar na Odeni, ndio kamba zile zilikuwa zina katika ya mgongoni zote, nasikia kwenye mgongo zote kamba zinatoka miguuni.
Vinatoka, yani kila vitu vimetoka, yani kila kona, yani kila mguu, kila maungio vitu vinatoka. Kwa hivyo vyote vimetoka, nashukuru Mungu. Sasa hivi naendelea vizuri na namshukuru wifi yangu, namshukuru na baba mzee wa Yesu, nashukuru na wote, nawashukuru ni wote. Sababu nimelelewa vizuri, wamenitunza vizuri sana.
Ulifanikiwa kuongea na mzee wa Yesu, na kama ulifanikiwa kuongea naye ni vitu gani alivyokuambia?
Wakati siku hiyo mara ya kwanza tulipofika siku hiyo, aliniambia tu msaidieni. Yani mwenyewe alisema msaidieni huyu, kweli amehangaika. Nimeenda kwa waganga sana. Nimeenda Tanga, nimeenda Bagamoyo, nimeenda Mikumi, nimeenda Kilosa. Hapo hapo Morogoro ndo balaa, Dakawa. Unaona, nimetembea sana kwa waganga. Kwa hiyo mimi nimetobolewa, nimechanjwa chale sana. Yani kila sehemu machale, unaona moto amechanja, amechanja. Yani wakati wanachanja, wanatoa eti vitu vimbe vilikuwa vinatembea mwilini. Ndio maana wamenichanja, wanaweka madawa meusi, wamenichanja sana. Alafu nimeenda hospitalini wamenitoboa sana mwili wote, nilikuwa nimetobolewa yani mpaka nashindwa hata kujua yani kitu gani ataniponesha.
Jumapili iliyopita baba mzee wa Yesu alikwambia?
Jumapili iliyopita kaniita jina na niambia umepona. Sasa kati pale ameniombea kuna kitu kilikuwa kimetoka mguuni hivi, kimekuja hivi. Sasa nilikuwa nimelegea, kwa hivyo niliposikia jina langu hivi nikawa na yani kuamka ilikuwa kama shida hivi, lakini nashukuru Mungu nimejitahidi, nimeenda, akaniambia umepona, nikasema nimepona. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimepona. Sasa hivi sijisikii, yani sisikii kila kona. Hiyo mbele ilikuwa inanisumbua imeshatoka. Sijisikii ndoto wala ugonjwa aina yoyote. Nashukuru Mungu.
Tusimame kidogo hapa. Nataka nikupitishe kwenye baadhi ya maeneo. Eneo hili ni kwa namna gani limekuwa msaada kwako?
Eneo hili ni msaada kwangu sana, maana ameniponya, amenipa nguvu. Ile ganzi imetoka. Nilikuwa yani mimi kutembea hivi, nilikuwa kama nimefungwa hivi. Sasa hivi nakimbia nakimbia.
Kimbia tuone. Muona Rosie akiwa anakimbia namna hiyo, na hili ni eneo ambalo kwa kiasi kikubwa limetumika katika kufanya maombezi kwa watu mbalimbali katika kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship lililoko Boko Magengeni, na wengi wamefunguliwa kupitia katika eneo hili ambalo liko chini ya kanisa. Kanisa liko kwa juu, maombi yamekuwa yakifanyika hapa, na huo ni mfano tu kwa watu wengi ambao wameweza kufunguliwa kupitia Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu. Ninakushukuru sana mtazamaji ambaye ulitenga muda wako kwa ajili ya kufuatilia ushuhuda huu kutoka kwake Rosie, na Roho Mtakatifu awe nawe popote pale ulipo. Lakini pia ninakukaribisha katika kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship lililoko Boko Magengeni, na vile vile tutaendelea kukujuza maeneo mbalimbali ambayo unaweza kupata huduma ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu ili uweze kufunguliwa, iwe ni ndoto, mapepo ya wachawi, lakini vile vile nguvu za giza na kila namna, iwe ni ushirikina, hayo yote kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu yanaweza kufunguliwa na kukufanya uwe huru kabisa. Mimi naitwa Ibrahim Rojala, na Roho Mtakatifu awe nawe.